Karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ kwa mara nyingine katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Wakati mwingine tena huwa hapa nataka nikujuze kitu kimoja hivi. Utafahamu vipi kama hiyo application ni fake na haifai katika simu yako? Ukiwa mtumiaji wa simu za smartphone, lazima utakuwa unapenda sana simu yako iwe ina vitu vingi ambavyo vinaweza vikasaidia katika mambo yako mbalimbali, hususan applications. Katika sehemu nyingi ambazo tunapakua hizi application kwa ajili ya kutumia kwenye simu zetu, mfano Play Store na App Store, zinakuwa zina ulinzi wa hali ya juu, nikimaanisha security ambayo inaweza ikasaidia application hizo zisiwe zina madhara katika watumiaji ambao wanazipakua. Licha ya hiyo security kuwekwa kwenye sehemu hizo za kupakua apps, lakini bado kuna application fake zinaendelea kuzalishwa zenye nia ovu na kuendelea kupakiwa kwenye sehemu hizo, na pindi unapokuwa umezidownload kwenye simu yako zinaweza zikafanya kazi tofauti na inayohitajika. Sasa ukitaka kujua app fake kutoka kwenye sehemu hizo ambazo zinapakia apps kama Play Store na App Store na sehemu nyingine ambazo zinaweka third party application mfano Google, hizi ndizo njia utakazoweza kuzifanya. Ukishaingia na ukaiona hiyo app ambayo unaitaka, angalia namba za watu walio download na watu walio rate, yani kuipa star, yani nyota, iwe ni kubwa kukuaminisha kuwa hiyo application inaaminika na watu. Lakini zipo applications ambazo ni fake na zinatengeneza review fake ya download pamoja na rate. Utafanyaje kuijua? Angalia release date au tarehe ya kuachiwa hiyo application. Kama inaonyesha sio ya siku nyingi na ina namba kubwa ya watu ambao wameidownload au watu wamerate, basi ujue hiyo ni fake. Angalia date of update ilikuwa ni lini, yani imefanyiwa update lini. Kama haiko updated, basi hata sehemu ambayo imepakiwa itasitisha ulinzi wake kwenye hiyo application, na hapo ndipo itaanza kuzalisha malware na inaweza ikashindwa kuperform kwenye simu zenye matoleo mapya, yani new phones. Na ikitokea imeingia kwenye simu na ikatokea changamoto yoyote, basi inaweza ikashindwa kusolve problems. Hakikisha app unayoichukua iwe inaji-update mara kwa mara, yani iwe frequently updated. Angalia icon au logo ya app kama ni yenyewe, maana fake app zinatumia logo inayofanana kabisa na original. Kwa makini katika kuchunguza logo ya app utagundua ipi ni fake na ipi ni original. Inashauriwa zaidi umfahamu founder wa hiyo app na upate linki kutoka kwake moja kwa moja, ili utakapokuwa unaingia kudownload basi udownload ukiwa una uhakika wa 100% hiyo application ni salama. Application fake itakapoingia kwenye simu, kama hiyo application inahusu media, mfano video, picha, music na hata document, haitakuomba ruhusa ya kuaccess hizo media zako. Moja kwa moja itakuwa ikienda katika hizo faili na kuzi apply katika hiyo application. So utajua kabisa hii application ni fake. Na kitu cha kufanya sasa, kama utagundua umedownload application fake, ifute mara moja, kisha restart simu yako. Washa antivirus ianze kurani kwenye simu, na unaweza pia kuiripoti hiyo app ili kuwalinda wengine wasije wakadownload. Naam, hivyo ndivyo unavyoweza kuitambua na jinsi gani unaweza ukachukua hatua juu ya hiyo app ambayo umeidownload au unataka kuidownload kama ni fake. Bwana, naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi kutoka hapa. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili uendelee kujifunza kila wakati. Tukutane hapa tena baadaye kupata videos kama hizi. Endelea kuenjoy.